Kunitumia hata pesa ya matumizi. Unafikiri mimi nitakula nini? Mimi kwa siku nataka nikwambie nakula shilingi 5,000 kama si shilingi 6,000. Lakini hapo pesa ndogo unashindwa kunitumia hata 100. Una maana gani Chodo? Mbona wewe ni wa tofauti sana?
Fai. Labda tu mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi unalitambua neno haki sawa kwa wote?
Ni sawa?
Ili swala nakwambia wewe, ila na wenzio pia watasikia. Mashirika makubwa duniani hapo utasikia haki za watoto, haki za kina mama. Ila shirika la haki za kina baba hata halina nguvu kabisa duniani. Yaani kila kitu kinawatetea wanawake. Lakini mashirika hayo hayo utasikia wanasema haki sawa kwa wote. Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja. Mimba. Hata kama una mimba, mimba ni ya kwangu mimi na wewe kwa sababu tumeshare wote.
Ndiyo, inatakiwa uhudumie.
Haina maana hivyo. Nyinyi wanawake mlivyo mnapenda tu upate nyinyi. Nakupa mfano mmoja. Wanawake mnapenda kuhudumiwa. Tena mnaona raha. Ila mwanaume akihudumiwa na mwanamke mnamwita kibenteni. Yaani mmekataa kuwa sisi tuna haki sawa. Mimi na haki ya kumhudumia mwanamke na mwanamke ana haki ya kumhudumia mwanamume, lakini hilo hamlijui. Lakini pia nikwambie tu kitu kimoja. Leo ukienda shuleni wanafunzi wote wanasoma wa kike na wa kiume, lakini wakiekana mimba kosa linaonekana la mwanamume tu, mwanamke anaonekana kaonewa na kuongopewa. Hapa neno haki sawa liko wapi? Tukiacha hivyo, leo mitaala ya shule ukiangalia katika maksi za kufaulu za mwanamke ndogo, za mwanamume kubwa, ili haki sawa liko wapi? Kwa nini muda mwingine mnakaa mnaongea haki sawa, lakini unapotaka usawa nyinyi mnaukataa? Ila tungekuwa ndugu afu tukafiwa na baba yetu, tukiambiwa tugawane mali, hapo ndo ungelijua neno haki sawa. Sasa nikwambie tu kitu kimoja, kama hiyo mimba ni ya kwetu sote, mimi na wewe, kama ipo kwako utaihudumia wewe, ni haki yako. Ingekuwa kwangu ningehudumia mimi, ndo haki.